Leo makabila na makabila fulani yanahujumiana, hayapendani makabila fulani na mafulani. Lakini je, ikitokezea hata mazishi, basi watu wanapiga pande, kwa yule mie wala sendi mazikoni, kwa sababu yule ana tabia mbaya, alikuwa na hivi ana hivi, mie mazikoni kwake sendi. Lakini je, yule ambaye unahakikisha kwamba ni muumini mwenzio na ni kweli kwamba hizo tabia mbaya hana, mbona pia mazikoni kwao hatwendi? Leo imekuwa hata kama mtu anakwenda mazikoni, basi anakwenda kiwiliwili tu, lakini hakwenda mazikoni kama inavyotakiwa kwenda mazikoni kiimani. Leo tunakwenda kiwiliwili tu, mtu anakwenda mazikoni, unafika mpaka makaburini. Ama kama kina mama wanapofika mazikoni, basi wanaanza kufanya chakachua. Chakachua gani? Shoga vipi, fulani kafa, sasa ili tufanye nini? Kinakodiwa kikundi maalum cha kwenda kulia kwa marehemu, kikundi maalumu. Sasa baadhi ya kina mama wamefanya kama actors, wamefanya kama mchezo wa kuigiza. Sasa kinakodiwa kikundi hicho, kinakwenda pale, nani ataanza kulia? Nitaanza mie. We machozi yako wako karibu, eh? Basi ukifika pale ulie tena. Hapo ndo wanapolizana kina mama, ndo wanapoonekana kwamba wana huruma, kumbe baadhi yao ni usanii tu. Haya, sasa ukifika pale hawana watu wa kulia leo wale, na hatujawaliza wengine watalia pale. Sasa mtafuteni fulani hodari wa kuliza wenziwe, mara yeye anafanya mambo tunalia. Haya, anachukuliwa pale, anaambiwa haya, tushafika shoga, tukifika pale unaanza wewe, sisi tunamaliza. Yaani hawako kwenye ile kiukweli kabisa, hawako katika ikhlasi kwamba wamekwenda mazishini kwa ndugu yao ama kwenye kilio cha ndugu yao, kwa watu wengine wanavyozungumza, au kwamba wamekwenda kwenye msiba. Basi ukifika pale anaanza mwingine kupandisha magwaruro, wakagaragara wakalia, marehemu alikuwa na hisani, marehemu alikuwa mzuri, marehemu alikuwa ewe, marehemu alikuwa tena. Hapo linaanguka lio kwa kina mama wote na wengine hudowea pale, maiti inatolewa, janaiza inatoka pale, janaiza inatoka, ndo unaona kina mama wanaanza kulia, wanafikiria kwamba hiyo ndo imani. Tunasema kupiga kwenu makelele hamko katika sehemu kwamba ndo mna imani zaidi, kwa sababu vilio vya vituko ndani ya Uislamu havitakiwi. Vinatakiwa vilio vya kweli, vilio vya ria kwenye Uislamu havitakiwi. Inatakiwa mtu mlilie, na katika kumlilia basi tumlilie mapema ndugu yetu, tuhakikishe kwamba anafanya mambo mema na kumpa msaada na kumjulisha maisha ya imani. Aliyekumbuka mkumbushe mwenziwe, aliyekamata mkamatishe mwenziwe, maisha ya imani, sio kumngoja kashakufa watu wakatanua midomo wakaanza kulia kama ndege wa mtoni. Hey, huyu hey, hapa bado. Na wanaume wakabakia tena katika hali marehemu alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu wa hisani sana. Marehemu nilikuwa naye karibu mie, sijui mimi alinisaidia hivi, sijui mimi, mpaka tunafika mazikoni kazi yetu kumzungumza marehemu tu. Tena wengine wanamzungumza kidunia, mbali ya hao ambao wakifa basi wanapelekewa nini sasa? Risala. Unasikia kuna risala, marehemu alipita Uchina, marehemu husikii hata siku moja marehemu aliingia msikitini. Unasikia marehemu alikwenda Uchina akachukua dokumenti gani sijui, alikwenda na Japani akapewa nini, juzi alipendekezwa cheo, sijui sasa hivi yuko kwenye mstari wa mbele, sijui yuko wapi. Alafu watu watishiane, zilie tena pale Branco risasi bandia, zilie tena pale to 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 to. Muislamu kazi kwa hivi. Sasa mambo kama haya unapoyakataa kwenye jamii, unaambiwa usikatae, anafadhiliwa, mazishi yake yanafadhiliwa. Ogopa mazishi ya kufadhiliwa.